Pindi makafiri wanapoambiwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, kwamba mimi na wewe tutaondoka duniani na tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Wasaatu la raiba fiha, na vile vile kiyama kipo hakina shaka ndani yake. Qultum ma nadri masaa, basi makafiri watasema kitu gani kinatujulisha mimi na wewe kwamba kitakuwepo hichi kiyama? Kitu gani kwani? Inna dhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustayqinin, hakika sisi hatudhani. Maanake wana mashaka, makafiri wana shaka, wanasema sisi hatudhani kama kutakuwa kuna kiyama, na sisi vile vile hatuna yakini. Kwa hiyo katika Suratul Haqa, baada ya kupewa watu kwa mkono wa kulia, watasema wale wanadamu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na yakini kwamba hesabu yangu nitaikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi tunaambiwa mtu huyu atakuwa yupo katika maisha yaliyokuwa mazuri. Fi jannatin aliya, ndani yake kuna pepo ambazo bustani zake zimeenda juu, yani pepo zilizokuwa nzuri. Fi jannatin aliya kutufuha dania, ndani yake kuna matunda ambayo anayapata aliyesimama na aliyekaa au na aliyelala. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya, basi Mwenyezi Mungu atawaambia kuleni na kunyweni, hiyo ni pongezi kwenu kwa yale mlioyatanguliza katika maisha yaliyokuwepo duniani, katika maisha ya dunia. Kwa hiyo hili ni kundi la mwanzo ambao watapewa vitabu vyao kwa upande wa kulia. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, basi mwanadamu atasema laiti mimi nisingelipewa hichi kitabu changu, kwa haya mazonge yaliokuwemo katika kitabu changu bora nisingepewa. Na Mwenyezi Mungu anapotumia neno laita, basi uelewe kwamba hicho kitu inakuwa ni mustahili, yani huwezi ukakipata moja kwa moja, au inakuwa ni vigumu kukipata hicho kitu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotumia aya zake. Mwenyezi Mungu anasema ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan azima, faafuza fawzan azima. Yani mtu anakuja tamani siku ya Kiyama, laiti ningekuwa pamoja nao na mimi ningefuzu, na mimi angalau ningeingia peponi moja kwa moja, lakini anatamani, haiwezi tena kurudia nyuma. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku ya Kiyama mwanadamu anapoona anaingia motoni, rafiki yake anaenda peponi, anasema laitani mimi nisingemfanya rafiki fulani angekuwa rafiki yangu, bora ningeachana naye, ningetafuta rafiki mwingine, lakini haiwezekani tena. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Katika Suratul Fajr mtu anakuja sema ya laitani qaddamtu liayati, laiti maisha yangu yaliyopita ningetanguliza yaliyokuwa mazuri, ningefanya yaliyokuwa mema, lakini haiwezekani tena. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, laiti mimi ningemfanya mtume ndio ingekuwa njia yangu, basi mimi ningeongoka. Kwa hiyo tunaona kwamba laita inazungumzia vitu ambavyo wewe huwezi tena kuvipata au ni vigumu kuvipata, kama mshairi alivyosema ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu. Yani mshairi anasema yule mzee yule huwa anasema ala laita shababa yaudu yauman, hivi kwa nini huu ujana wangu usirudie? Fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, ili niuambie yale yalionifanyia uzee wangu. Yani mtu akishakuwa kizee anatarajia arudi katika ujana apate kupa habari kwamba mimi katika uzee nilikuwa nateseka, napata tabu uzeeni kwangu. Na hapa ndo tunapata kuona kwamba vijana wanatakiwa watumie wakati huu vizuri, kwa sababu wanapokuja kuwa wazee hawatoweza kurudi tena katika ujana wao. Kwa hiyo mwanadamu atasema kwamba baada ya kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema bora nisingepewa hichi kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na vile vile bora nisingejua hesabu yangu. Ya laitaha kanatil qadhiya, laiti yale mauti yangelikuwa ndiyo basi, laiti mimi baada ya kufa nisingefufuliwa tena. Ma aghna anni malia, Hakika leo haijanifaa mimi mali yangu, halaka anni sultania, pamoja na utukufu wangu mimi nilikuwa naonekana ni mkubwa, pia umeniangamiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja makundi mawili katika suratu Al-Haqqa. Lakini unapoenda katika suratul Inshiqaq, angalia Mwenyezi Mungu anavyosema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wao wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, basi hao watahesabiwa ile hesabu iliyokuwa ni nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na vile vile watakutana na watu wao hali ya kuwa wana furaha zaidi. Maana yake mtu baada ya kuingia peponi atakutanishwa na watu wake, atakutanishwa na wake zake, na atakuwa anaona raha zaidi. Lakini anaanza kusema Mwenyezi Mungu, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Sasa hapa tuangalie nini makusudio aya hii. Maulama katika kutafsiri aya hii basi wameenda katika kauli tatu, na hizi kauli tatu kila alimu anayetoa hii kauli analeta dalili katika Qur'an. Kuna kauli ya mwanzo anasema makusudio ya aya hii, ambao watapewa vitabu vyao nyuma ya mgongo ni wale watu ambao walikuwa wana madhambi makubwa hapa duniani. Yaani mtu amefanya madhambi mpaka yani wale malaika siku ya Kiyama wanaona tabu hata kumwangalia, wanaona bora tumpe kitabu chake nyuma ya mgongo. Haiwezekani mimi nimwangalie mtu ambaye amefanya madhambi kama haya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Abasa, wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, siku ya Kiyama utakuja kuziona nyuso ndani yake zimejaa vumbi lilokuwa jingi, tarhaquha qatara, imejaa giza ndani yake. Ulaika humul kafaratul fajara, hakika hao ndio watu waliokufuru na vile vile wakatenda yaliyokuwa mabaya. Maanake huyu mtu amesifika kwanza, amemkufuru Mwenyezi Mungu, imani hana, yeye ni kafiri. Halafu sifa ya pili ametenda matendo yaliyokuwa mabaya. Maanake kuna watu wametenda, yani makafiri, lakini wanatenda matendo yaliyokuwa mema, lakini huyu amekufuru, imani hana, halafu la pili ametenda matendo mabaya. Kwa hiyo kwa vile kutenda matendo mabaya na vile kumkufuru Mwenyezi Mungu, basi tutampa kitabu chake kwa nyuma mgongo wake, hatopewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Hiyo ndiyo kauli ya mwanzo. Na kauli ya pili, kama tunavyoambiwa, tunapokuwepo duniani mwanadamu anatakiwa akifate kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi yetu waliokufuru na wengine Waislamu, kile kitabu wanakiona hakina maana, basi wanakiacha tu kile kitabu, yani wanafanya mambo ya kwao. Kitabu cha Mwenyezi Mungu anakiona hakina faida yoyote. Akitaka kutoa hukumu, basi yeye anatafuta hukumu, anaona yeye inafaa, hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiacha. Maanake kile kitabu amekitupa, amekiacha nyuma, amekipa mgongo, hakifanyii kazi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu ambaye kitabu cha Qur'an amekipa mgongo, basi tutakuja mlipa vile vile jazaan wifaqa, malipo yake itakuwa vile vile kama yeye alikipa mgongo, alikiacha nyuma ya mgongo wake, basi na sisi tutampa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, jazaan wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba, na wakakadhibisha aya zetu ukadhibisho uliokuwa mkubwa. Aya zetu zinazungumzia mambo yaliokuwa mema, aya zetu zinazungumzia jinsi gani ya kutoa hukumu. Mwanadamu anasema sina shida nazo, kwa hiyo anaachana nazo. Kwa hiyo vile kuachana nazo, amekipa mgongo hichi kitabu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye siku ya Kiyama atakuja mpa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Hii ndiyo kauli ya pili ambayo wameisema maulama. Ndugu zangu wa Kiislamu, kauli ya tatu maulama wanasema kwamba kama tunavyojua mwanadamu ni mwingi wa kukaidi. Yaani mwanadamu anapoambiwa kitu huwa analeta ukaidi. Kwa hiyo tunaambiwa siku ya Kiyama mwanadamu anataka kuhukumiwa, basi mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta ukaidi, kwa sababu itafika wakati Mwenyezi Mungu anawapa vitabu watu upande wao wa kulia, wanapita wanapita, wakishamaliza wanaambiwa sasa hivi wanaofuata wachukue hivi vitabu kwa mkono wao wa kushoto. Wapo ambao watatii ile amri na wataenda watachukua upande wao wa kushoto, lakini kuna wengine watakuwa wakaidi, Watasema haiwezekani mimi nichukue hichi kitabu kwa mkono wa kushoto hata siku moja. Mimi nimefanya mema bwana. Kwa hiyo anamshtakia Mwenyezi Mungu kama mmefanya mema. Mwenyezi Mungu anamwambia basi sikiliza, kama umefanya mema mimi nakuletea mashahidi ili washuhudie kwamba wewe hujafanya mema, umefanya mabaya na unastahili upewe kitabu chako kwa mkono wako wa kushoto. Watakuja mashahidi, Mwenyezi Mungu atawaleta Raqibu na Atid, watashuhudia. Baada ya kuleta ushahidi wao, basi yule mwanadamu kwa kadri alivyokuwa yeye ndo mkaidi atamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimekuambia nataka mashahidi, umeniletea mashahidi kutoka katika pande zako. Hii haiwezekani, wewe unataka kunionea tu, niachie mimi mwenyewe nilete mashahidi. Yaani mwanadamu atasema niachie mimi mwenyewe nilete mashahidi. Mwenyezi Mungu anamwambia unataka mashahidi au vipi? Basi sawa. Mwenyezi Mungu ndo anamwambia kama alivyosema katika suratu Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hivi leo basi tunasema tunafunga midomo yao, tunafunga midomo yao, watukallimuna aydihim, na mikono yao ndiyo itazungumza, watashhadu arjuluhum, na miguu yao sasa itashuhudia. Sasa hapo ndo mikono itaanza kusema yale yote ambayo umeyafanya katika hii dunia, basi yatakuwa yanazungumza mikono, mimi nilifanya kitu fulani, mimi nilifanya kitu fulani. Na vile vile miguu itakuwa inashuhudia na kila kiungo cha mwili kitashuhudia. Lakini laiti tungesema hapa kwamba mikono inazungumza, basi kila mtu hapa angestaajabu, vipi mikono itazungumza? Lakini baada ya kuambiwa kwamba siku ya Kiyama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mikono itazungumza, maana yake hamna atakayestaajabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo muweza kila kitu. Ndiyo maana tunaambiwa idha urifa sabab batula alajab, pindi ikijulikana sababu yoyote, ajabu ya kitu chochote itaondoka. Labda nikupe mfano. Inawezekana utakuja sikia mtu fulani aliyekuwa maskini, unakuja ambiwa bwana, mtu fulani ameoa katika nyumba ya kifahari. Basi watu wote wataanza kustaajabu, mtu fulani haiwezekani akaoa pale. Kila mmoja atastaajabu, kwa nini akaoe pale? Lakini anakuja mtu anamwambia, mnajua kwa nini ameoa pale? Kwa sababu yule mtoto baba yake kwanza hamtaki, la pili yule mtoto hana miguu, na vile vile inawezekana unaweza ukaambiwa kuzungumza pia hazungumzi, maanake unatajua zile sifa mbaya. Baada ya kujua sababu utasikia, ah, ndio maana akamuoa eti. Mimi mwenyewe nilistaajabu kwa nini akaoa mtoto wa kitajiri. Sasa hapa maneno haya umeyasema baada ya kujua sababu. Ndio maana unaambiwa idha urifa sababu batula alajabu, pindi utakapojua sababu ya kitu, ajabu ya kitu chochote itaondoka. Kwa hiyo basi baada ya vile viungo kuwa vinazungumza sasa, baada ya kila kiungo kinazungumza, vinatoa siri, vinatoa siri, mwanadamu pale ndo ataona, ah, hapa kumbe kweli mimi nilifanya maasi, kwa hiyo lazima mimi nichukue kitabu changu kwa mkono wa kushoto. Lakini atasema haiwezekani mimi nichukue kitabu changu kwa mkono wa kushoto. Basi ndipo pale unaambiwa kwamba yeye atapeleka mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto ataupeleka nyuma. Kitendo cha kuupeleka nyuma tu, basi unaambiwa malaika atapita kule kule nyuma na atampa kile kitabu chake hali ya kuwa amepewa nyuma ya mgongo wake, na ndipo hapo atakuwa kitabu chake ameshakipokea moja kwa moja, hawezi tena kukirudisha. Kwa hiyo ukaidi wake aliofanya mwisho umemalizikia kwamba yeye amepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake. Na hii inatokea sana. Ni sawa sawa pale mwalimu anapomwambia mwanafunzi njoo nikupige. Wapo ambao watatii, watapigwa moja kwa moja, lakini kuna wengine watakuwa wakaidi. Inawezekana wanakaa nyuma tu, kila wakiambiwa njoo tukupigeni hawataki. Basi inawezekana anatokea mwalimu anaenda kumpiga bakora pale popote tu anapompata, na atasogea mbele, atakubali. Kwa hiyo maana yake amekubali baada ya kutokea kitu. Au mwalimu anamwambia weka mkono nikupige, yeye hataki, anaweka tumbo, tujalie anaweka tumbo. Mwalimu mwisho anahamaki, anaona bora mpige pale pale. Maana yake na huyu siku ya Kiyama kadri anavyolazimishwa, chukua kitabu chako mkono wa kushoto, yeye hataki. Basi mwisho baada ya kuficha ule mkono, basi moja kwa moja anapewa kitabu chake kule kule. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya ile aya ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama wale ambao watakaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo wao, fasaufa yad'u thubura wa yasla sa'ira, basi huyu atatamani, maana yake kama angeangamia tena, hatamani kitu chingine chochote, wa yasla sa'ira, na vile vile ataingia katika moto wa sa'ir. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Tunatakiwa tuisome sana Qur'ani na vile vile tuelewe maana zilizokusudiwa katika Qur'ani. Na kuisoma Qur'ani ni wajibu wa kila mzazi kumuhimiza mwanawe tangu anapokuwa mdogo aisome ile Qur'ani, na ndipo ataifahamu Qur'ani. Laiti akidharau mtoto Qur'ani, basi hakika baadaye ile Qur'ani haitomfaidisha kitu chochote, bali yatamfaidisha yale yaliyokuwa mengine. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa an azwaji ummahatil mu'minin wa an sa'ir as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama' wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.